Ni Esperance Witungu Matsande, natoka zone nindi, niko mwanamemba wa niko mu RDC, kwetu ni nchi ya Kongo. Tulifika hapa Qatar kwa kukuya kushiriki kwa conférence, kwa cinquième conférence des Nations Unies sur les pays les moins avancés. Yani tulikia shiriki kwa mkutano mkubwa ambao unafanyika na Nations Unies kuhusu nchi ambazo zingali nyuma ambazo hazijakuwa bado développées. Tulifika hapa kutoka kundi moja kutoka RDC, Est de la RDC. Kundi yetu ni USF, Unis pour l'éducation socio-environnementale de la femme. Tulifika hapa sababu tunateseka sana kuhusu mambo ambayo yanapitikana ndani ya nchi yetu. Huko kwetu tumeteseka sana, tunateseka sana. Watu wanauliwa sawa nyama. Kwa mfano, wanakuja wanamkulisha mama ambaye anakuwa na mimba, wanamuua, wanamchinja, kisha kumchinja wanatia ile bebe pembeni, tena wanakamata huyo mtoto kidogo wanamkata. Mambo inakuwa mingi ambayo inatutesa kabisa, tunateseka na kwa ajili ya mauaji. Kwa hiyo watu wamekimbia kwetu, watu wengi wanaishi na hali ya ukulima, wengi ni wakulima, wanaishi mijini wakiwa wakulima huko, wakiwa wakienda shambani, wa mabandia wanawakuta huko, wanawaua, wanarunguza vyakula vyao. Kwa hiyo watu wametoka huko vijijini wanakuja wengi kwenye town, na huko kwenye town wanakufa na njala kabisa, watu wanateseka, wengi hata wanafariki, wengi wamepata bwaki malnutrition. Kwa hiyo tunakuwa na shida mingi sana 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 sana, na ndio maana tulifika hapa sababu tunapenda communauté internationale watusaidie, watu wote. Tunakuja kama wamama, hata wababa tunakuja tunalalamika kwa ajili ya hali ambayo inapitikana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo leo hizi tunashiriki sikukuu ya mwanamke ulimwenguni, 8 Mars 2023. Tunalia sana huko kwetu, wanawake wengi ndani ya vikundi mbalimbali wamejiandaa kabisa, wakienda wakieleza ya kwamba hakuna cha kufanya, nafasi si wamama tusimame kabisa, tusimame kwa ajili ya kutafuta haki yetu iheshimiwe, sababu wakati kunakuwa mambo ya insecurity kama hayo ambayo tunayaishi sisi wamama tunateseka sana. Ndio maana huko kwetu Goma, Butembo, hata Beni, wamama ndani ya vikundi mbalimbali wanajiandaa, walikuwa wakizunguruka wakieleza na huyo mama ambaye ameteseka ndani ya makambi mbalimbali ya wakimbizi, kumpongeza, kumwambia polepole mama, hayo mambo itaisha tu, siku moja mambo itaisha. Ndio maana kabisa tunawaomba mama nyinyi wote mtusaidie kwa kumaliza hiyo mgogoro, sababu kwa kweli natukera moyo, natukera moyo, tuna lazima kabisa amani kufika. Hiyo ndio mimi naweza kusema. Hiyo ndio mimi naweza kusema. Kwa hiyo tunawaita mwe wote wanamke wenzetu kule kuma nchi mbalimbali ya Afrika, hata huko Europe mtusaidie, hata huko Asia ambapo tunapatikana, wamama wenzetu mufai tulie mwa, sababu tunateseka sana, tunateseka sana sisi wamama wa Kongo. Tunawaomba mtuunge mkono, mtuunge mkono kabisa, ili shida yetu ya mauaji ya Kongo ipate solution, sababu sisi vile tuna haki, tuna haki kama wa watu wote duniani. Hiyo ndio nawaomba, hiyo ndio ombi yangu kwa hiyo Journée Mondiale de la kwa hiyo 8 Mars 2023 ambao wanasema tuangalie numérique. Sisi tunasema hata kama wanasema tujifunze ordinateur na nini, tutajifunza hayo yote namna gani, ingawa vita inakuwa mingi kwetu mama. Kwetu tuko manyumba, vita na tumaliza, tuko kushamba, tunalala kupori. Mambo inaiba, watoto wetu wanakufa na vita, wanaua waume wetu, wanaua watoto wetu, kuwachinja sawa nyama. Hata wengi wamekuliwa mama, wengi wamekuliwa, hata wanakamata mtu wanamchinja, ijapokuwa kwetu chakula iko mingi, ndizi ziko kushamba mingi, lakini wanafanya hayo yote. Tunakuwa na wavictime mingi, watu wengi ambao wameteseka kwa ajili ya hiyo mauaji, wamekuwa vile traumatisés, hizo traumatisés, wanakuwa sawa vile wanakuwa wenda wazimu, sababu waliishi mambo ambayo hayastahili vraiment. Hiyo inatusumbua sana. Kwa hiyo tunawaomba wamama wenzetu hata na wababa, hata nyinyi wababa mtusaidie kabisa, tunapitia lalamika tukisema mtusaidie kwa kupata solution kwa hiyo shida ambayo tunakuwa nayo ndani ya nchi yetu ya Kongo. Na ndio maana nasema tulifika kwa hiyo mkutano huu hapa Doha, hapa tuko Qatar, tuko kwa mkutano mkuu kabisa ambao kuna watu wengi ambao wamekuja kushiriki kwa huo mkutano. Hiyo ndio mimi naweza kusema tuka kwangu ombi yenu tu kutusaidie, tunalia. Tunalia sana kabisa, mtusaidie sana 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 sana, mama wenzangu, nalia sana, nalia nalia, ni sababu basi Mungu amenipatia hata nguvu me mbele. Wakati nilikuwa nikiongea kwa juu ya hiyo mambo nilikuwa nikitoa hata machozi, lakini hiyo ndio mwito wangu kwenu, mtusaidie kabisa, tujikaze, tukue mtu mmoja, mtusaidie kwa kuleta suluhisho na kwa ajili ya hiyo hali. Sababu niwaambie kwa sehemu moja, wakati tunaona sisi tunaishi hiyo mambo inaweza kuwa hata huko kwenu. Ndio maana tunawaomba mtusaidie kabisa ili tupate solution kwa mambo ambayo inatuhusu. Ndio maana tunafika hapa tukilia, tuko wamama, tulibia watu wengi ndani ya kikundi yetu ya USF. Tunakuwa kundi ambayo inatumika kwa ajili ya mwanamke. Tulikuya Tukirepresent nchi yetu ya Kongo, tulitumika hata na maambasaderi wa Kongo hapa Qatar, tulikuwa na vile jana. Mungu tunashukuru sababu tuko tunaingia ndani ya vikao hapo, kunakuwa organize makonferensi mingi mingi, wako wanatuitikia tuingie ndani ya kila sale, ndani ya chumba hiki tukieleza hali ya Kongo, na tunaamini ya kwamba tutapata solution hapo hapo, sababu watu wengi kabisa wametuunga mkono na wanashangaa. Inayotushangaza ni kwamba watu wengi hawajui hata mambo ambayo yanapitikana ndani ya nchi yetu ya Kongo. Halafu kwetu tunasema tunashukuru wale ambao waliandaa hii mkutano kabambi, sababu kwetu ilikuwa kabisa opportunity nzuri kwa kuonana na watu wengi ambao wanashangaa kusikia mambo ambayo tunayaishi ndani ya Kongo. Hiyo ndio mimi naweza sema kwa kifupi, na tunaamini ya kwamba solution hapo hapo itapatikana.
Congo.
Tunashukuru, ndio tuna Kongo RDC, DRC, ndio Kongo Kinshasa, Kongo Kinshasa.
Brazza RDC. Ok, j'aime ce pays-là. À part ma langue maternelle, j'aime le lingala.
Oui. Tu aimes aussi le lingala. Ah, oyebi kosola lingala. Nasepeli mingi. Nasepeli. Ni hiyo mama, sijui nikwambie nini mamangu. Halafu tunashukuru wakati tunaona watu wengi wanaanduka, watu wanashangaa kwa ajili ya mambo ambayo tunayaishi Kongo, na sisi hatutachoka, tutaendelea tu kulalamika, tunaendelea tu kulalamika tu, hatutachoka vraiment kama hatuyapata suluhisho, na hatutachoka. Hatutachoka, na tunashukuru tena watu wote kabisa, tunawashukuru sababu wamejaa, wanakuwa tayari kutusikiliza, na tunaamini ya kwamba watajiandaa huko na huko kwa kuleta suluhisho. Na tunaomba pia wakongomani wenzetu ambao wanapatikana huku na huku, tumeteseka, tunaendelea kusema pole. À l'occasion de cette journée internationale de la femme, 8 mars 2023, moi, Espérance, en tant qu'experte en matière de genre et développement, je m'adresse d'une manière particulière à toutes les femmes congolaises. Je leur demande, je vous dis encore une fois, pole, pole sana kwa mama wenzangu, hata kwa wakongomani wote, sababu mambo ambayo tunayaishi haieleweki. Et je vous dis que nous avons foi, nous avons foi que ça ira. Un jour, ça viendra, nous avons foi. Ça viendra, vraiment, nous avons foi. Ça, nous avons foi. Ça viendra un jour. Nous devons lutter. Lutter jusqu'au dernier jour. C'est ça, vraiment, nous sommes dans la lutte. Jusqu'au dernier jour, nous devons lutter jusqu'à ce que la solution soit. C'est ça donc la réalité. Merci. Merci. Ilikuwa mimi mtoto yenu Esperance Witungu Matande, ndio kutoka Kongo DRC. Hiyo ndio kweli kuhusu mimi. Ndio kwa mwisho nashukuru sana mama Jane kutoka kwa organization ya ASOV. Shukrani kabisa ni kwako kabisa. Shukrani mama, na muendelee hivyo kabisa. Mungu mwabarikiwe sana na Mwenyezi Mungu na watu wote kabisa. Mungu awabariki.